Mkurugenzi, nimefurahi sana hizi, mkuu wa wilaya, nimefurahi sana hizi presentation. Lakini sasa tuangalie kitu kinachoitwa youth and development. Vijana na maendeleo. Agizo langu la kwanza, lazima katika miradi yote mnayoibuni iwepo pia miradi itayo reflect namna gani ajira kwa vijana zitatatulika. Pamoja na hilo, Dar es Salaam sasa hivi vijana wengi wanapenda sana mipira. Kama mmeona juzi, nimeona Simba na Yanga wanacheza, wameonyesha siku zao. Na kesho nimeona watacheza. Na iwe isiwe lazima mmoja afungwe. Na wale watu, hata mimi mkuu wa mkoa sina uwezo wa kuwataka wale watu wafike kwenye ule uwanja kwa nguvu zangu mwenyewe. Lakini pale uwanjani wanakuja wakiwa kwanza wamenunua jezi wenyewe zaidi ya 30,000, nauli yao wenyewe, kiingilio chao wenyewe, na uwanja hautoshi. Ile maana yake nini? Ni kwamba sekta michezo inapendwa. Kwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, nafahamu wewe ni mtu wa mipira. Nataka halmashauri ya Temeke ianzishe timu kama ya Kinondoni, kama KMC. Nataka katibu tawala wa mkoa huko hapa, nataka kila halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam iwe na timu kama ile ya Kinondoni KMC. Dar es Salaam uwezo huo wa halmashauri zetu tunao, wa kila manispaa kuwa na timu itakayoshiriki katika haya maligi makubwa ya michezo ya Tanzania. Naomba maafisa michezo, maafisa utamaduni, mkae muandike maproposal kwa haraka. Kupitia hapo vijana wengi pia wanaweza kuonesha vipaji vyao na wakapata ajira. Lakini ndiyo sekta pia ambayo inakusanya watu wengi. Sasa leo halmashauri kubwa kama Temeke halina timu. Halafu ukienda Mwanza unakutana na Pamba. Ukienda Songea hata kama zimekufa unakutana na, hata kama zimeshuka sijui madaraja unakutana na Majimaji. Ukienda Iringa unakutana na Lipuli. Ukienda sijui wapi, Iringa haiwezi kufanana na Temeke hata kidogo. Hapa ni pakubwa. Na hapa patakuwa pana vipaji zaidi. Pamoja na hilo, katibu tawala wa mkoa, nataka kila halmashauri kupitia mapato ya ndani ijaribu kuwa na modo, simple model ya akademi za michezo. Simple model ya akademi za michezo. Mimi sikuwa mtu wa michezo sana. Juzi juzi hapa nimekwenda, nilikuwa mgeni rasmi, aliniomba ndugu yangu, rafiki yangu, nikawa mgeni rasmi kwenye mashindano ya ngumi. Sikujua kama ngumi nazo zinapendwa vile. Lakini vijana wamejitokeza, hawaogopi kufa. Mpaka nikawa natamani wanapocheza wale watu ngumi pale, pembeni kuwe na watu wenye vimdomo mdomo, ili hawa wakikungutana hapa tuwaambie sasa hamieni kwa hao wenye vimdomo huku. Lakini kiukweli ni kwamba tuanzishe a very simple model ya academy. Na nataka kuambia kama leo tumedea kuwa na miradi ya si chini ya bilioni 70 kwa miaka miwili, tuna uwezo mkubwa wa kuwa na academy ya mfano hata bilioni 10. Na ninyi mkawa ni wauzaji wakubwa sports kama biashara, mkawa ni wauzaji wakubwa wa wachezaji wa mipira kwenda kwenye clubs ambazo ni kubwa. Huo uwezo tunao. Kwa niwaombe sana katibu tawala mkoa, na hapa bahati nzuri kuna mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya wengine, Tukifanya vitu hivyo tutakuwa tunahama taratibu kuitwa wakuu wa mikoa washereheshaji kwenda kuwa wakuu wa mikoa wenye visible projects, wakuu wa wilaya washereheshaji kwenda kuwa wakuu wa wilaya wenye visible projects, wakuu wa wilaya wasio na vision kwenda kuwa wakuu wa wilaya wenye vision, wakuu wa wilaya ambao hatujui tunakoelekea kuwa wakuu wa wilaya tunajua tunakoelekea. Kila mkuu wa idara lazima ajiulize kwenye idara yake, na hii najua ipo kwenye elimu kama sikosei, kale ka kitengo kale kuhusu michezo na nini, kila mmoja ajiulize. Hivi wakisema kila mmoja ajilishe mwenyewe, ajitawale na ale kwa pesa zake mwenyewe, wewe utakula kwenye mradi upi? Kwa hiyo tuandike hizi proposal, tusaidie viongozi hawa. Dar es Salaam inahitaji vitu vya namna hiyo. Kwa haya ni maagizo kwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, akae na wataalamu waje na mara kwanza nilisema katibu tawala wa mkoa, niliwaambia wakurugenzi hawa, nilisema mara ya kwanza tena akiwepo katibu tawala Nguvila, niliwaambia hamwezi kuja kuwa na maamuzi makubwa kama hamna exposure. Na nilitoa kibali mwenyewe wakurugenzi wote na maafisa biashara. Afisa biashara hapa yuko wapi? Halo, ulienda Marekani ukwenda? Ulienda China ukwenda? Katibu tawala, niliwatuma maafisa biashara waende Dallas Marekani. Na wengine inawezekana ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kupanda mandege makubwa yanayosafiri kitambo kirefu. Sio dhambi kwa sababu ndege hatujazaliwa nazo. Na wakurugenzi hawa ni mashahidi, wamekwenda. Na mimi mwezi wa 11 na wakuu wa wilaya tunakwenda majiji mengine. Lengo ni nini? Ndugu zangu, ukweli ni kwamba huwezi kuwa mshauri wa kitu kizuri kama ukiwa maono yako yamejidhibiti kwenye ukuta fulani. Si kama mnanielewa? Wanasema tembea uone. Kwa hata nyie mkipata nafasi ya kutembea, nilikuwa naangalia hawa maarchitect, unakuta maarchitect hizi sura, hizi picha wamechora hapo, wamechora maarchitect. Lakini nilisema architect, ili uwe mchoraji mzuri lazima pia uwe ni mtu ambaye umekwisha yaona majengo. Nafikiri Engineer Mafuru unajua hili. Sio tu unachukua tu kwenye vi kompyuta mle, unaona kitu halafu unakiboresha kwa kuona. Yaani ni vitu fulani ambavyo ili uvielewe vinataka uwe na exposure. Si umeelewa mpaka hapo jamani? Uwe na nini? Uwe na exposure.